We, nimekwambia usinishike.
Nita explain. Nita explain nini?
Nimekwambia usinishike.
Na wewe usizime hiyo kamera bana. Wewe mtu wa
Wewe check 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 check, songa
Usizime, usizime,
na nipatie hiyo kitu imeenda.
songa.
Usizime hiyo kamera bro.
post kila mahali. Post kila mahali.
Napasua hiyo kamera, zima hiyo kamera, zima hiyo.
Sawa sawa sawa. Yes, hello guys. Yeah, it's True K TV and welcome back manze to my YouTube channel manze. You guys manze mnakuanga true sana. Mmekuwa mkinishow love ingine siwezi elezea watu wengi. Yeah, and I appreciate for that. Yeah, so kama venye mulisema it's good to nipitie niende nikiangalia watu venye wanaendelea, wale watu nimekuwa nikifanyia loyalty test venye wanaendelea. And nimeanza na wale wa kitambo. Kama wewe ni fan wangu ama kama labda haujakuwa ukifuatilia zile video za kitambo, unaweza pitia uangalie video moja hapo nifanyanga, ilikuwa video ya pili I think, yeah. And nimetrace huyu msee, nimempata na amekubali tuongee. Unajua it's good to have a talk, at least nijue venye life yao inaendelea after hapo. Yeah, so Mr. Macheda TV, namna gani bro?
Yeah. Poa sana bro.
Unaendelea aje? Life inakupeleka aje hapa nje?
Maisha ni ngumu pale chuo buda. Na kazi ya YouTube pale pia unaona ni ngumu pia.
Life okay, chuo ulisema unasomea wapi?
Seku.
Ah, Seku.
Wajua Seku buda.
Seku iko side gani?
Seku iko upande ya Kitui.
Kitui, yeah.
Kitui County.
Pale wanasema namna gani?
Wako tu mzuri. Angalau mvua mingi pale uliona ilileta shida pale.
Yeah. Aha. So after kutestiwa ulifeel namna gani? Pale shule kwanza.
Kwanza niko na okay, kwanza before kwanza niongee about hiyo stuff manze. Kwanza nataka kuiweka ikue like watu wajue. Manze cheating nao ni mbaya, to be honest. Kucheat ni mbaya. Juu okay, to me kwanza nime experience yangu kwanza. Of course unajua ni of course nakubali sikuwa clean.
Yeah.
Juu unajua environment nao kuna vile.
Kwanza kabla ufike hapo nikuulize ndugu yangu. Ili happen aje? Kulienda aje kwanza?
Okay, acha ni
Okay, ule msichana kwanza nakumbuka akisema ameinvest sana kwako. Then all of a sudden, unajua wewe ndio ulikuwa umeniita bwana nikupige interview at least tuone.
Okay, nasema okay, that's why nimesema na apologize kwanza na at least napeleka information kwa msee labda anaweza sikia hii stuff, unaona?
Okay.
Juu okay, mi naona nakubali nilikuwa na makosa. Juu unajua chuo, hizo kampo kama ushaenda kampo nayo iko na challenges mingi. Kustick to one ni lakini
Challenges kama gani bro? Challenges.
unajua after hiyo show, after nilipatikana, okay, nilipatikana siko clean na ilini cost.
Kama nini ili cost kani?
Kitu ya kwanza ilini cost, unajua kwa mafans pia. Alafu kitu ingine si unajua pia yeye alienda hivyo, so as in
Ah. Tangu hapo hamjaongea tena hadi wa leo?
okay, labda kaa tunaongea tu, as in acha niseme hatuongei, let me say that.
Kwa nini mnaongea aje? Hebu nielezee. As in
Okay, juu kitu ya kwanza huyu msichana alikuwa jealous. Juu after aliona hizo chats, though ilikuwa tu kuflirt na mafans. Unajua mafans lazima muonyeshe hiyo love.
Yeah.
Unajua dem lazima muonyeshe love fulani, unajua ni fan at least lazima muonyeshe hiyo. Sasa yeye aliona hivyo jealousness yake alimelt.
Ah, bro, si jealous. Ule dem alikuwa right akikuacha cause ulikuwanga.
Of course tunakubali, nakubali matokeo, nakubali she was right.
Aha.
Na imeni cost. Juu wenyewe ni miezi 3 imeisha, I've been single for 3 months. Ni ngumu. Ni ngumu.
Umekuwa single for 3 months.
Juu after hiyo shoot by the way tulikosana. I tried to apologize, things never worked out. Sasa hadi mimi nikaamua wenyewe, so after this hebu na mimi nianze kusanitize watu. Juu hata mimi pale Macheda TV nimesanitize some few couples.
Yeah. Okay, before tuingie kwa your channel and whatever. Okay, tutaongea tu hiyo story, ina shida. Nataka kujua the deeper story venye kulienda after hapa. Okay. Labda hii video ilifika home, labda hii video ilileta anything like shida yoyote mahali popote.
Okay, shida ya kwanza ni okay, to those fans wenye walikuwa exposed kwa chats walileta noma. But I tried to explain to them juu hiyo kitu haikuwa planned. As in tulikuwa tubonge discussion interview different, ukaleta loyalty, unaona? So kuleta loyalty.
Ah, nyinyi ndio mlinionyesha mapenzi.
No, yeye alikuwa kazi zake, yeye alikuwa kazi zake, so wewe ukaona, ah, acha ni sanitize, unaona?
Mlianza kushikana shikana. So shot yenye nilikuwa nayo tulimpata kwa footage na hatungekosa kuelezea.
Okay, tunakubali na tunakubali, lakini okay, shida ilileta kitu ya kwanza ni so na pia trust kwa mafans.
Unaona? Yeah.
Fan anakuuliza, Macheda pia anza huko clean pale. So unajua kabla uelezee mtu at least unajua, of course nilikuwa serious na hiyo mapenzi, unaona?
Mm. Mhm. Okay, ulikuwa serious aje bro? Nini inaweza onyesha ulikuwanga serious, cause ni kama labda wewe uli left tu hiyo story na uka.
Unajua kitu ya kwanza ni huyo demu. So unaona mimi niko pale na yako huku, unaona?
Mhm.
So unajua na huko chuo wenyewe unajua kuna hizo challenge, sijui kama unanielewa. Kuna hiyo challenge ya school hapo within school, labda umetoka daro.
Challenge gani? Unajua hujasema hizi challenge, hebu iseme challenge gani?
Challenge nao ziko kampo bana. Kampo ku stick to one nayo hiyo tunakubali, lakini mi naelezea tu watu wako kampo mazee.
Oh, challenge unaongelelea ni mademu wengi.
Si ati mademu wengi, unajua challenge kampo ni ngori buda.
Najua ni lakini okay, unajua Diamond alisema wazuri ni wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli.
That is it. That is it.
Unaona? Yeah.
So ndo nasema hiyo video imenicost. Juu huyo dem mwenyewe naye alikuwa mtu substantial, alikuwa mtu trustworthy, unacheki.
Mhm. Okay.
Juu wenyewe sidhani ka for this short period after tuachane sija come across na mtu legit kama yeye, unacheki. Na sasa hii kumuelezea, kumconvince, kumuonyesha hadi aone yenyewe I was joking. Juu hao ndio ni kubonga tu, haikuwa kitu serious. Yeye ndiyo ilikuwa serious dating, unaona ile hadi wewe una invest feelings zako unasema this is the guy. But sasa kumuelezea hadi aone hiyo sense, unajua imekuwa ngori sana.
Yeah. Yeah. Nakuelewa. So huyu dem amesema hamjai ongea naye tena tangu hata kama mnaongeanga like conversation yenu hai make sense.
Okay, mostly after hiyo, tuseme hiyo time after hiyo week, I try to reach her, kumpigia calls, ana assume.
See? Mhm. Mhm.
Unajua sasa kuna ile unaona ukienda sana una force, unajaribu. Yaani unaona tu heri sasa utulie, una cool down, unaona?
Na cool down. Yeah.
Yeah, but nikiweza pata hiyo chance at least nimuelezee the sense aone, nimwambie I was sorry and hiyo yote ili happen tu ka jokes. Yaani as in mi sikuwa serious na hizo vitu zingine, unacheki?
Again, nikuulize ili happen ka jokes. But by the way uliendelea na Macheda TV na congratulations by the way. By then ulikuanga nini ngapi?
Yeah, we are moving.
Ulikuanga subs kama
Oh, hiyo time tulikuwa kitu ka sijui ni 3 so ama ni hiyo time.
so mbili hapo. Ah. Yeah.
By the way ndo tulikuwa tumeanza kazi.
Yeah.
Na by the way alikuwa ananipiga support juu tulikuwa tunapiga content na yeye.
Nakumbuka.
Na alikuwa anatoa character vizuri.
Yeah.
So things ndio hiyo Truke amefika, Director J pale ameharibu maneno, tumekosana.
Ah, kuharibu
Arr. Shoot ikasimama like for 3 weeks.
kwa
Kutafuta characters wengine. Hey buda. Lakini buda didi ulinikosea bana.
hatukuharibu
Buda uliharibu maneno bana.
acha nikuulize.
Lakini sasa we are moving, tuna grow.
Mm. Yeah. Si at least hata we labda ile kitu ilikufunza kitu.
Tuna grow. By the way ilinifunza lesson nyingine kubwa sana.
Mm?
Ilinifunza juu buda kama una date bana. Huyo manzi usimfanyie mchezo.
Mhm.
Huyo manzi mwenye unadharau saa hii akikuacha ndio utajua umuhimu wake.
Ukipata mtu saa hizi utamcheza?
Saa hii to be honest, saa hii nikuwe nimeingia in a relationship.
Yeah.
Yaani nikuwe nimeingia tu, nimeingia hivi vyote na dread yangu yote. Siwezi fanya mchezo wallahi. Siwezi fanya joke. Juu
Yeah.
ile gap huyo dem aliacha juu na I feel hadi saa hii.
Sure.
Na ai mbaya sana buda.
Mkikutana naye shule labda juu sasa umesema conversation zenu haimake.
So unajua
Mkikutana
sasa si unakubali tu sijui kama ame move on by the way, sijui.
hujui.
Sijajua.
Okay, guys.
Lakini hii miezi 3 na vile alikuwa mali safi, niko sure mavulture huku nje wamelala.
Mhm. Ah, si unamuonanga ama hamkutanagi?
Okay, unajua unaweza ona mtu tu akipita.
Yeah.
Sasa unajua kuna ile kufika. Unajua huwezi jua vitu mtu anafanya.
Na pia kuna ile aibu ulikuwa nayo so unajificha pia.
Lakini mimi naweza taka tu nimwambie ukweli.
Sema tu ukweli. Eh.
Yaani nikiweza pata hiyo chance nimuelezee, nimwambie manze jo, I was sorry and yeah.
Mhm.
But sasa hiyo chance sijui kama ata listen atanisikiza.
Eh, sisi huwa tuna try side yote. As in, tuna try side yako, tuna try side yake, tunasikiza makosa. Unajua kuna mtu fulani nishaifanyia loyalty.
Alafu akasema sikumpatia chance.
By the way, hujaipatana na challenge ukifanya hii kazi? Juu mimi napitia challenge huku streets.
Challenge ziko, zenye unapitia hizo ni kidogo bro. Wewe si umepiga tatu? Tatu ama nne?
Sijapiga episodes mingi, unajua shule pa masomo, kumultitask masomo, macats, ma assignment.
Eh. Si unaona? Sisi tunapigwa hata vita. Si hata karibu tupige. Si
Unajua ile siku buda ulikuwa una expose sana, unaona?
iko hivyo.
Ulikuwa unachoma sana bana.
Si kuchoma, unajua wewe ni cheater. Wewe umepatikana una cheat.
Lakini sikuwa cheater. I was trying to be a cheater. And I was caught.
Hakuna, ulikuwa una cheat already bro.
I was caught. I was trying to be a cheater and I was caught. Unajua ukishikwa unapelekwa.
Ulikuwa na mademu wangapi? Walikuwa wanne ama ni watano?
Ni mafans walikuwa, unajua ni ile na alafu
Hakuna mafans. Nakumbuka kitu moja ulisema, kulikuwa na message moja ilikuwa ati sijui ngoje hiki kimtu kiende.
unajua okay.
Nakumbuka kitu kama hiyo.
Unajua vitu zingine unajaribu kucheza safe. Unajua usi expose bibi yako kwa watu. Jaribu kucheza chini, unaona?
But haukucheza poa.
Wasione. Ndo sasa niko hapa kuambia wasee manze.
Yeah.
Don't make fun of your partner, unacheki? Making fun of your partner. Juu ile time ataondoka ndio utajua wenyewe.
Ulikafeel aje? Kuna ngoma fulani imeongoaje? Ile never let Never let her go.
Ule msanii. Never let, eh?
Si mimi nakuangaje?
Ni ya Chris Martin.
Yeah, Chris Martin.
So hiyo ngoma kwanza unajua unanikumbusha, unanikanyaga kwa kidonda buda. Eh? Juu wenyewe I was trying to be a cheater.
Wewe ni cheater bro, kama Oh.
That's why niliamua after kuachwa juu ya hizo vitu ndogo ndogo.
Mhm.
Let me sanitize people.
Yeah. Mhm.
Let me make people clean.
Wasikuwe kama wewe.
Yeah.
Wasikuwe.
Sasa niko single.
Sasa uko single. Miezi ngapi?
Is it 3 or 4? Single.
Unanyonga?
Buda. Siwatchingi hizo vitu za kufanya ni sijaipatana na kampuni ya Remis.
Lakini umefanya kazi poa.
Eh?
Sasa hii I think uko 2K, 2K.
Sasa tuko 2K subscribers. Tuna grow manze, mafans.
2.3, si ndio?
Fika Macheda TV pale.
Yeah.
Subscribe tu hapo.
Si ndio?
Tunajaribu jaribu kazi pale pia sisi.
Aha.
Tuone.
Wenye kazi itafanywa, si ndio? Na hivyo ndo.
Huko tuna entertain kila kitu, tunafanya skits, tunafanya skits hizi ma comedy, short comedies, tunafanya kubambwa show pia sisi. Sisi sasa tuna sanitize na different style. Tunafanya kubambwa show. Pia kubambwa show yani ni tuseme like we ni couple mna date and una doubt your guy, una doubt your partner, like sasa huwezi muexpose, huwezi ita mtu amsanitize hapo akia labda hawezi kubali kufanyiwa loyalty test.
Kubambo show iko aje? Mhm.
So you come to us, to our studio, or unachukua namba yetu na tucall, you give us the details za jamaa wako. When you give your details, Macheda TV na crew yake tunaenda tunamuinvestigate pole pole kila siku hadi tunapata kama alikuwa na cheat, tukimshika kichitu ndo tunakucall, unakuja
Wow.
unaona tu public your guy is cheating pale. Tunakupea time you confess, mnamconfront hapo, kama unaweza mwambia ukweli ile kama mnataka muachane hapo mnaweza, lakini kama unaweza taka apologize after umejua ukweli, it's upon you. So hiyo ndio inaitwa kubambwa show pale Macheda TV.
Wow. Unaweza wachia namba yako?
Namba yangu iko tu hapo kwa description hapo chini, utaicheki tu hapo chini.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini manze guys, kama una date manze, take your partner very serious. Mi ili ni cost.
Mhm.
I lost someone, sijui kama nitaipata someone like her.
Mhm.
Na sijui kama nikimuapproach ni apologize kama atakubali. So
Unaonaje? Na akikubali?
okay, akikubali tunaweza, lakini so unajua shida ni ukibreak trust na kurudisha ni ngori, lakini we'll try.
Unajua labda venye mlikuwa mmedate ni make sense pia.
Yeah, ni nani nilikuwa nampenda.
Kama ni kitu labda ilikuwa kama surprise.
Yaani ni ile tu unajua mwanaume akosangi makosa na tunakubali. Na kwanza ukiwa pale university manze, maisha jo unaweza pata ume backslide tu kiasi.
Mhm. Mm. Maisha inakupeleka. Okay. Haya, sawa, haina shida. So after hapa tutatry kupata huyo demu yako.
By the way mtafute msikie kwanza opinion yake before asinitie aibu bana.
Yeah, hutaki aibu?
Aibu nayo si mzuri. Hebu kwanza mtafute tusikie opinion yake.
Ah, haina shida, unajua once unataka kuomba msamaha. I hope tunamtafuta ndo muombe msamaha, unaona?
Juu mimi naona nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda, ni hiyo tu makosa tu kiasi na. Alinajua ni mtu jealous.
Si tu makosa, ni makosa bro.
Ilikuwa kiasi.
Haikuwa kiasi, haikuwa kiasi.
Like okay, but nakubali
Si una feel 3 months umekaa single.
yeah, 3 months.
Huh?
Very very sad. Inauma. Inauma.
Anyway, ni sawa. Yeah. So tutatry kutafutia bibi yako ama aliyekuwa, unaona? Then ikiwork mtatushukuru baadaye, si ndio? Then Guys manze, yeah, imekuwa True K TV interview. Tumekuwa na Macheda TV. Yeah, kama venye mlisema, yeah, mlisema it's good niwafuate, niwasikize side zote mbili, so nitaendea msichana pia nisikie venye kutaenda. Kama ita work ni sawa, isipo work well and good, at least tutakuwa tumetry our best kurudisha kitu tuliwachanisha. Unajua aim yetu ni at least kufanya hii kitu work. Tuliwachanisha juu ya makosa zao, at least we give them another chance to be together, cause atu break tupate huyo partner. Tukishaachanisha ndugu yangu venye nilimwachanisha hapa ati niende huyo msichana, nitadate wasichana wangapi surely? So thank you guys for the support every time manze, mnaingia pale, mna subscribe, mna like, mna share. It's an honor manze kwetu. Thank you. Keep subscribing, keep liking our videos. Hata kila mahali wekeni, haina issue. Tukipata TikTok hatuta complain. Tunashukuru sawa. Thank you and have a nice time.
Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas by the way. Merry Christmas.
On behalf of Macheda TV family, we wish you a Merry Christmas and a happy New Year.
Okay.
Manze msisahau kusubscribe hapo Macheda TV. Fans wa 2K, we love you.
Macheda TV, yeah.
Thank you.
Guys, si tuonane.